Hapa ni Jangwani, niko na Uchebe pia kuzungumza mengi sana. Leo alikuwa na jambo lao pia la GSM Foundation wakiwa wamewakilisha pia baadhi ya mashabiki ama baadhi ya wanachama katika mkutano huu na waandishi wa habari. Nami nipate maoni kupitia kwake yeye pia. Hii ni fursa kiasi gani kwa Watanzania? Pia tutagusia mengi sana hususan ni dabi ya Kariakoo. Bwana Uchebe, uko freshi?
Mimi niko njema.
Mambo yanaenda vizuri?
Yako bie bie bie.
Bana, GSM Foundation leo tumeona mlikuwa na jambo hapa.
Yes, ni jambo zuri. Kwanza tumpongeze bosi wetu ambayo ni GSM Foundation kwa kuliona hili, kuungana na klabu kubwa kama Yanga kusema kuhakikisha ndoto za Watanzania, ndoto za watoto wadogo ambao wanapenda mpira, wanataka kuonekana kama Lamine Yamal, wakina Beka, wakina nani wale wakina Balotelli. Yes, ni wakati wao pekee wa kuonyesha nafasi hiyo, lakini changamoto kubwa iliyokuwa inawakumba ni swala la mlungula hii.
Pesa.
Fedha ilikuwa changamoto. Kweli tulianzisha program ya Yanga Soccer School, lakini pia tulikuwa na program ya timu za vijana, lakini bado ile timu za vijana zinafanya vizuri. Yanga of course amejitahidi kusimamia kwenye hilo swala la Yanga vijana ambayo swala la vijana kwenye soka, lakini sasa hivi imekuja program nyingine mpya ambayo inaitwa Safari Soka GSM Foundation.
Foundation.
Kwa ukija kuangalia dhamira kubwa na lengo kubwa la kuwepo hii kwamba ni lengo wale wote ambao wenye vipaji lakini wameshindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu ya changamoto moja mbili tatu ambazo wanakumbana nazo. Sasa ni wakati sasa hivi GSM wametangaza fursa kupitia klabu ya Yanga kwamba wewe kama una kipaji chako, unamuona mtoto wako ana kipaji kuanzia miaka 15 mpaka 17, mlete kwenye klabu ya Yanga na gharama zote za kusimamia huyo mtoto wako kupata malezi kuhusu mpira yatasimamiwa na GSM Foundation. So
Ebana, huyu ni Uchebe akizungumzia mengi sana, nasi tuna kukatisha kwa ufupi. Tunaelekea kwenye mchezo ambao unatazamiwa kuwa na kashikashi nyingi sana nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Uchebe, mmezungumza mengi sana mitandaoni kwamba Simba wameondoka na hichi, Simba wako na hichi. Uchebe, ukiitazama wewe ndio miongoni mwa watu pia ambao ulikuwa unavujisha fujisha sana zile video, zile siri, zile picha. Simba ni nini ambacho nje ya uwanja waliingia nacho pia?
Ni vingi walivibeba, ni vingi mimi ambavyo nilipata kushuhudia na mimi nilikuwepo pale. Wengi wanahoji, wewe kama ulikuwepo na uliona hayo, wewe ulifuata nini?
Ndio swali ambao watu wanajiuliza pia
Mimi na mimi nataka niwajibu. Swala ni moja tu. Mimi kwanza timu yangu ilifanya mazoezi saa 11. Baada ya kumaliza mazoezi saa 11 tukakabidhi uwanja kwa Simba. Simba waliingia kufanya mazoezi saa 2:15. Baada ya kumaliza Simba mazoezi yao saa 2:15. Umenielewa? Saa 4 kama na dakika 25. Umenielewa? Uwanja unatakiwa urudi kwa wasimamizi. Umenielewa? Wale tunaita viongozi wa mpira, si bodi ya ligi. Wale inatakiwa wakabidhiwe ile pichi. Umenielewa?
kwa muda ule sasa.
Kwa muda ule. Lakini pia wakati huo Simba wakiwa wamemaliza mazoezi, anayetakiwa kuendelea na mazoezi muda huo ni wale waamuzi. Baada ya Simba kumaliza mazoezi, waamuzi walikuwa wanaingia kufanya mazoezi. Lakini kitu ambacho kilikuja kustaabisha na mimi mpaka nikapata hasira, nikawa miongoni mwa watu ambao niliingia kuleta shida. Umenielewa? Mimi nasema, mimi sifichi. Nazungumza kitu ambacho nilikiona. Nikiadhibiwa na wale uongozi wa Simba uadhibiwe. Umenielewa? Nikiadhibiwa na viongozi wa Simba, sipo tayari kuona kitu ambacho kinafanyika kinyume na mimi nikakaa kimya.
Uadhibiwe.
Kama klabu yangu inahujumiwa, mimi nikakaa kimya. Hiyo is never.
Kwani mlihujumiwa nini sasa hapa?
Umenielewa? Is never. Sasa nazungumza scenario ambayo ilitokea. Viongozi wa Simba wakawa wamebaki ndani.
Ikiwa tayari muda ushaisha.
Muda wao umeisha na timu yao imetoka. Yaani wachezaji waliotakiwa kwenda kufanya mazoezi wameshatoka.
Walibaki kwa ajili ya kukusanya mizigo au ilikuwaje?
Mizigo gani sasa?
Jezi labda, viatu vya wachezaji labda.
Jezi gani sasa wanakusanya? Brother, kwa hiyo mchezaji ametoka uwanjani bila viatu. Unaona ina make sense?
Sasa wao walikuwa wanasubiri nini?
Ndio na mimi nikapata maswali. Why uongozi wa Simba umebaki ndani? Kuna mpango mkakati gani unaendelea?
Na wakati huvyo waamuzi wanafanya mazoezi yao ya mwisho. Nikasema no, never. Hii tayari ni hujuma na ni mipango inaandaliwa.
Sasa hapo wewe ulikuwa unasubiri nini muda huo?
Mimi si nilikuwa nimechukua hoteli karibu na uwanja. Umenielewa? Kwa mpaka Simba anatoka mazoezini, mimi niko pale. Naiona.
Au wewe ndio ulikuwa au ndio ulikuwa unalinda labda?
Na hadi video ninazo, nilirekodi, ngoja. Sikiliza. Timu inatoka jamani, mimi hata macho kwamba hayaoni.
Hujapewa kamati ya ulinzi ya Yanga?
Ngoja sikiliza, Tulia nakuuliza. Kwamba mimi niko pale, nimechukua hoteli karibu na uwanja. Timu inatoka kwamba sioni.
Unaona?
Kama naona timu imetoka, wao uongozi umebaki ndani, nini kinafuata?
Sasa wewe kilichokufanya kwamba timu imetoka, kilichokufanya kurudi ndani na kwenda kuangalia viongozi ilikuwa ni nini ambayo ilikupeleka? Ama pia wewe miongoni mwa watu ambao upo kwenye kamati ya Yanga na ulizidiwa labda maarifa pia?
Hapana, hapana. Mimi sipo kwenye kamati. Ila swala linalokuja, mimi swali langu sio mwandishi kama mnanielewa vizuri. Sio kama mnanielewa vizuri. Timu ya Simba imetoka. Waamuzi wameingia kufanya mazoezi. Viongozi wa Simba ulibaki kufanya nini? Swali langu kama mimi ni mtu ambaye naipenda Yanga yangu. Umenielewa? Naipenda klabu yangu. Uongozi wa Simba ulibaki kufanya nini?
Kwani walichobaki labda ulichokiona wewe ni kilikuwa ni nini?
Ndio hicho. Baada ya kuona uongozi wa Simba umebaki, mimi ndio nilipata hasira nikaingia, kwa sababu hakuna kanuni inayoruhusu waamuzi wanapofanya mazoezi viongozi wa timu yeyote kuwepo ndani ya picha.
Wewe uliingia, uliruhusiwa pia kuingia?
Nilipita ugetini.
Ulipitaje sasa? Si kulikuwa na walinzi au hamna walinzi?
Nilipita uongozi, ulinzi ulikuwepo, nikajieleza kuna watu wako ndani.
Sasa wewe ulikuwa unahusika, yani watu wanajiuliza wewe ulikuwa unahusika na nini?
Umenielewa? Kuna watu wako ndani. Na husika na nini? Timu yangu ilikuwa si ndio mwenyeji wa mchezo? Na si nilikuwa najua kuna mchezo. Zanzibar nilifuata nini?
Ulifuata mchezo?
Sasa haya ninayoona kwamba naona mipango ya Simba na Yanga vinafahamika. Naona kuna kimpango.
Akumbe hata nyinyi mnajijua kwamba ile ni dhahiri mlizidiwa.
Kwani waliopeleka mbuzi na wazee wafupi pale ni nani? Benjamin Mkapa. Mchezo kaahirishwa ni nani?
Sijajua. Sijajua ni nani.
Semaga Simba. Unaficha nini sasa?
Ilikuwa Simba.
Sasa Machi 8 nani alipeleka msimu uliopita?
Mimi nanukuu maneno yako, ilikuwa Simba.
Ndio. Umenielewa? Haya, ule mpango mkakati tuliuona. Leo tunaona Simba tumewapeleka Zanzibar, wamerudia hiyo michezo. Unakubali? Wakati wanaingia tu dumu nililiona, nikalirekodi.
Dumu la nini?
Si dawa. Kuna mtu alienda kuoga ndani.
Dawa?
Sasa
Dumu la maji yani ilikuwa
jamani, wewe vipi wewe bado hujakuwa?
Sasa ndo nauliza kwamba dumu la maji yani maji ya kunywa.
Nakuuliza bado hujakuwa? Maji ya nini? Dawa nimekwambia za kuloga mechi.
Wewe umejuaje kama dawa? Wewe ulijuaje kama dawa? Na ulijuaje kama watu wanaenda kuloga?
Sasa unanidanganya mimi niliyokulia kijijini. Mimi sijakulia mjini.
Ina maana hata hii.
Mimi bro, kichwa kilikuwa kikiuma sinywi Panado. Natumia mizizi ya miti shamba. Umenielewa? Sasa unanidanganya nini?
Kwa hiyo wakaingia navyo sasa.
Wakaingia navyo. Umenielewa? Na naliona hili sio dumu la maziwa, hili sio dumu la asali, hili ni dumu la mtu inatakiwa kaoge mle. Umenielewa? Haya, nawaona wameingia na niliwarekodi, niliripoti. Clip mliona mkiona?
Tuliona clip pia.
Sasa haya wameingia wameoga. Umenielewa? Tena baba mzima mwenye akili zake timamu ameenda kuoga mle ndani.
Yaani yale maji kwenye uwanja au kwenye vyumba.
Kwenye uwanja, vyumbani wapi na wewe? Kwenye uwanja, kwenye benchi pale ameenda kuoga. Umenielewa? Moja kwa moja nikajua hawa jamaa wanaitaka mechi. Kama wanaitaka mechi nini kifuate? Wachezaji wetu mliona siku ya mechi. Pale wachezaji wamemwaga dawa. Umenielewa? Nilirekodi kabla wao wamemwaga dawa hadi muda kabla ya mechi.
Wachezaji wenu au wachezaji wao?
Si uliona? Ule muda wa ukaguzi wa uwanja kabla ya kuingia warm up.
Sijawaona.
Wewe vipi bwana, clip si nimepost?
Na niliona kwenye ni wewe.
Nani alirekodi ile clip? Sio mimi. Yule mchezaji wa timu gani aliyerekodiwa?
Ni wa Simba, ni wa Simba.
Sasa kwa nini hamsemi ukweli? Tunakuza mpira, tunaharibu mpira.
Hii ni dhahiri kwamba mlizidiwa nje ya uwanja nyinyi.
Yes, ndio hiyo mpango wa mikakati iliyokuwepo.
Ndio mmekuja sasa na kilio sasa.
Ndio mimi silii. Umenielewa?
Taarifa ambayo ujumbe ambao
Sasa umeloga afu umepata pointi moja.
si wamenyimwa, wamesema goli.
Si wangeacha tu, goli gani?
Wamenyimwa goli lile pale.
Sisi la Dube angefunga.
Sasa hiyo angefunga, lakini wao walishapachika chuma.
Sasa ngoja kwanza, alikuwa kwenye option nzuri. Angemwacha mwamuzi, angemwacha akakose. Ndio tuseme kweli sisi hatujafunga.
Watu wakasema Dube mara nyingi huwa anakosa pia.
Nane kasema ana magoli mangapi?
Huwa anasema anaweza kana kipa na akakosa.
Dube ana magoli mangapi? Ana magoli mangapi?
Sijajua mpaka sasa hivi ana mangapi.
Matano.
Na matatu.
Alafu unatuambiaje kwamba angekosa?
Wewe yani komenti yako pia ungependa kuipeleka wapi zaidi Uchebe?
Mpira umeamua. Mimi niwapongeze tu kwa kufanya kamati nzuri.
Kamati unawapongeza kamati. Lakini ulichungulia ile kamati.
Nilichungulia, niliyaona.
Ina maana usingeyaona, ina maana mngekufa hiyo.
Tungekufa, tungekufa.
Yaani wanayanga pia ina maana wanayanga inabidi wakushukuru pia.
Walikuwa wanatuua tena mazima. Kabisa. Nimefichua madudu.
Ila mlikuwa mnakufa.
Nilisema sikubali, sikubali. Oya bro, mimi fanya vitu vingine vyote naweza nikakubali, ila sio kwa Yanga yangu.
Bana, neno la mwisho pia kwa watu ambao wanatutazama sasa hivi.
Mimi nawaambia tu waendelee kufuatilia channel ya Kolila Media, kulike na kusubscribe, lakini pia wale wapenzi wa hii hapa pia Macha TV waendelee kulike, kucomment, kusubscribe pia wasisahau.
Kolila Media, yes. Inaitwa Macha TV.
Of course, kwa sababu habari moto moto za michezo zinapatikana kwenye hizi media za kijanja zaidi.
Bana.
Oya, tukitaka kuendelea kupata story na kuenjoy za mchezo, fanyeni hivyo kwanza.
Bana, huyu ni Mnyakyusa
Mpango moja original.
kutoka Mbeya hiyo.
Mpango original toka Ludewa, Njombe huko.
Ludewa. Bana, huyu ni Uchebe.
Sasa kama mimi niko humu kwenye Kolila na Macha TV, wewe unashindwaje?
Bana, shukrani sana.